Jina naitwa Rashid Jafari Mbombo na natokea Magomeni. Niko hapa leo, nimefurahi kuweza kuwa hapa na kuweza kuzungumza na Watanzania wenzangu, vijana wenzangu. Kikubwa ambacho kimeweza kunileta hapa siku ya leo, nimekuja kwa ajili ya Namthamini Foundation. Na Namthamini Foundation tuko na project ambayo tunaenda kuifanya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Hivyo kikubwa ambacho nitakuwa nakizungumzia hapa ni kuhusiana na hiyo project ambayo tutakuwa tunaifanya au charity tutakuwa tunaifanya siku ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu. Namthamini Foundation ni foundation ambayo imeundwa kwa ajili ya kuweza kuwainua au kuwashika mikono wale wenye mahitaji. Nikisema wenye mahitaji, tunajua kwenye jamii zetu tunazungukwa na watu ambao wenye mahitaji makubwa. Kwa mfano, watu wana matatizo ya kiafya, ikiwemo watoto, wazee. Sio wazee peke yao, maana hata kuna vijana ambao wanapitia changamoto mbalimbali ikiwemo mayatima, ikiwemo na watoto wadogo ambao wana matatizo ya, tuchukulie mfano, wale wenye vichwa vikubwa, wenye mgongo wazi na matatizo mbalimbali ambayo Namthamini anaweza kuhusika nao. Dhumuni kubwa la Namthamini ni kuweza kuisaidia jamii kwa wale wahitaji kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikiwa nasema wahitaji na kuwa namaanisha wale wazee, watoto na wale wenye matatizo, especially watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Na sio tu kutoa msaada in terms za kuwashika mikono, sema kutoa msaada na hata kutoa elimu kwa wale wanaohitaji kupata elimu. Kwa mfano, elimu ya kujitambua, self awareness, elimu ya kuweza kufahamu mambo na kuweza kupambanua mambo kwa namna moja au nyingine. Kuna kitu kimoja wanasema hakuna kitu kinachoweza kujitosheleza peke yake. Ndio maana hata watu wakasemaga kidole kimoja hakivunji chawa. Nikisema kidole kimoja hakivunji chawa, kwani sisi peke yetu kama Namthamini hatuwezi kusimama peke yetu na kuweza kusaidia jamii. Ni kwamba nikisema hatuwezi ni kwamba tunasaidiana na jamii yetu kwa ujumla. Sasa tunahusisha jamii pale ambapo tunahitaji kwenda kufanya msaada, kwa sababu sasa hii ni charity yetu au ni project yetu nyingine kama sio ya nne, umeona, ambayo tunaenda kuwagusa watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Sio kwamba sisi tunajitosheleza peke yetu, kusimama peke yetu kuweza kutoa msaada, lakini tunahusisha jamii kwa kuweza kuwaomba michango yao. Na michango tukisema kuna namna nyingi ya michango. Unaweza kutoa michango msaada wa kifedha, msaada wa vitu ambavyo wanaweza kutusaidia. Kwenye swala la kukumbushana kama binadamu, unajua kila siku tunaendelea kuishi na kila siku tunaendelea kujifunza, si ndio? Na kama kila siku tunaendelea kuishi na kujifunza, hata vitabu vyetu vya dini vinatukumbusha. Chukulia mfano kwa Waislamu, tuna zile nguzo tano za Uislamu ambayo nguzo ya tatu inasema zaka, sawa? Ambapo zaka haimaanishi tu kutoa fedha msikitini kwa ajili ya kitu fulani, lakini zaka inamaanisha hata kutoa msaada kwa maskini na wale wenye uhitaji. Hivyo basi tukitumia hiyo, tukirudi katika jamii, ni kumsaidia tu mtu na yule mwenye uhitaji, ni kuweza kuendeleza ibada kama Mungu alivyotuagiza. Hivyo basi tunatumia hili kuweza kuwaomba Watanzania wenzetu kuweza kushirikiana nasi katika kuweza kufanikisha jambo letu ambalo linaenda kufanyika hiyo siku ya tarehe 27. Kwenye swala la namna ya kuweza kufikisha kwa jamii au namna gani ambavyo tunaweza kuwaingia jamii na au namna gani ambavyo tumeweza kupanga, ni kwamba ili kuweza kufanya jambo la kuweza kuigusa jamii sio swala la kuweza kukurupuka, ni swala ambalo linahitaji mipango, na si mipango tu mifupi, hata mipango ya muda mrefu. Sisi kama Namthamini hatujaanza sasa kuweza kuwaomba watu au kuwafikishia jamii swala kama hili. Na hili ni swala ambalo ni endelevu ambalo tumeendelea kulifanya, kwamba tunatumia njia tofauti tofauti za kuweza kuomba au kuweza kuwafikia wanajamii au Watanzania kwa ujumla. Tunatumia namna za mitandao ya kijamii, tunatumia hata ambassadors wetu, mabalozi wa Namthamini tunawatumia. Na lakini pia tunatumia medias tofauti tofauti tunazitumia katika kuweza kufikia jamii yetu. Kwa mfano, Jitambue Forum Imeweza kutusaidia sisi katika kuweza kufikia jamii yetu. Namthamini ni kama kuna lugha moja ya Kiingereza wanatumia neno catalyst, kiunganishi baina ya wahitaji na wale wanaotoa, kwamba kuna namna ambayo wahitaji wapo, lakini namna ya kuwafikia wale watoaji inakuwa ni kwa ugumu zaidi, kwamba namna ya kuweza kupata wale watu ambao wataguswa na matatizo yao inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini kukiwepo na platform ambayo inaweza kuunganisha wale wahitaji na watoaji, inakuwa ni rahisi sana kuweza kuifikia jamii yetu na kuweza kutatua matatizo ambayo jamii yetu inayopitia. Ninaamini kwamba tunaweza, jamii yetu ina watu tofauti tofauti wenye moyo wa kuweza kutoa, kwa sababu Tanzania ni nchi ambayo imejawa na watu wenye upendo. Cha kwanza, tumefundishwa ukarimu, ni haiba yetu sisi kama Watanzania. Kwenye swala la kuamini ni kwamba tunaamini kulingana na jamii ambazo tunaishi zinatuzunguka. Tukiangalia namna ambavyo tunaishi tu katika jamii, tunaishi katika kusaidiana. Hivyo basi tukiwa tunaamini kwamba tukipata ile sehemu au kiunganishi ambacho kitaweza kuunganisha wale watu ambao wana mahitaji, wana uhitaji na wale watu wanaoweza kutoa, tutatatua matatizo mbalimbali yanayoendelea kutokea katika jamii yetu. I believe in giving because the more you give out, the more you gain. Kadri unavyozidi kutoa, ndo kadri unavyozidi kupokea. Mfano wangu mimi wa uhalisia tu ni kwamba mimi ni Muislamu kidini, ni imani yangu ni ya dini ya Kiislamu. Na kwenye dini tumefundishwa utoaji, tunahusiwa utoaji. Na kama sitakosea ni nguzo ya tatu ya Uislamu inasema zaka. Na zaka si kutoa fedha msikitini tu, bali ni kuwafikia wale wahitaji, maskini na wasiojiweza. Kitendo tu cha kutoa zaka na kuamini kwamba Mungu natoa hiki kwa kukushukuru, au natoa hiki Mungu kwa sababu umenipatia, basi naomba nikikaguse maisha ya mtu mwingine. Nina imani au kwa imani ambayo tumejengewa tunavyoamini kwamba tunabarikiwa. Na ni kweli tangu ambapo tumeweza kujihusisha na haya mambo, tangu ambapo tumeweza kujihusisha na swala la kusaidia na kugusa jamii, tunaona mibaraka mikubwa kutoka kwa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwamba hata mbaraka wa uhai kwamba ni wengi sasa tuko nao, lakini kwa mbaraka tu ule wa kuweza kusaidia watu tunaweza kuwa hai sote mpaka sasa. Cha kwanza kunanifanya kujiona mtu mwenye uthamani katika jamii yangu, kwa sababu nitakuwa na uthamani gani endapo nina uwezo wa kufanya kitu ambacho kinaweza kugusa jamii yangu kwa ujumla, lakini nikashindwa kufanya hivyo. Yaani nikiwa na maana ninaona jamii yangu imejawa na watu wenye uhitaji mkubwa, lakini mimi kama kijana ambaye nina nguvu ya kusimama pamoja na kushawishi Watanzania wenzangu kuweza kutatua matatizo ya hao wenye uhitaji, lakini nimekaa tu. Lakini nikiweza kusimama kama kijana ambaye nitaweza kushawishi wengine kuweza kusimama na kutatua matatizo ya watu wengine, najiona kwanza kijana mwenye uthamani na mwenye kuthubutu. Unajua katika hili jambo lolote liweze kufanikiwa kwenda, lazima uwe na uthubutu wa kufanya. Si wote wanaweza kufanya. Yeah. Cha kufahamu cha kikubwa ni kwamba hamna mzee ambaye amekuwa mzee bila kupitia ujana. Cha kwanza ni lazima mzee awe kijana ili aje kuwa mzee. Sasa ili uje kuwa mzee mwema katika jamii, si ndio? Ni lazima uwe mzee ambaye ulikuwa na misingi mizuri toka awali, ambao umeweza kusimama kama jamii kwa ujumla. Kuna kitu nakumbuka, kuna rafiki yangu alishawahi kuniambiaga, ana baba yake mzazi. Baba yake amekuwa na tamaduni ya kuweza kusaidia watu, kwamba kila sikukuu ya Eid anachinja mbuzi alafu anagawa kwa jamii inayomzunguka. Anakwambia yeye alimuulizaga babake, kwani baba, hii tamaduni umeitoa wapi? Akamwambia nimefunzwa na nani? Na baba yangu. Alikuwa na huo utamaduni. Kwa manake kama ulimfunza kijana kuanzia mwanzo akiwa na misingi mizuri ya kuweza kusimama na kugusa jamii katika asilimia kubwa, kama sio 98 kwenda 100, atakuwa ni mzee mwema mwenye maisha mema ya kuweza kugusa watu. Unajua maisha yatakuwa mazuri sana pale ambapo unazeeka ukiwa unaona Ulifanya jambo fulani katika maisha ya mtu fulani. Nichukulie mfano mimi nikija kuwa mtu mzima, si ndio? Nikija kuwa mtu mzima kwa mfano mimi, unadhani nikaja kumuona yule mtoto ambaye nimeweza kumsaidia in terms ya kusimama naye katika matatizo ambayo anapitia. Kwa mfano watoto ambao tunaenda kuonana nao siku ya tarehe 27 mwezi wa 4, nikaja kumuona yule mtoto akaniambia nilikuwa kwenye kituo fulani, tulikutana sehemu fulani, nikamuona amefarijika, ana amani, ana nguvu, kwamba nitaona nilifanya kitu katika ujana wangu. Ujana haukwenda bure. Jamii kama jamii lazima tutambue, unajua ni kweli tunahitaji, lakini inabidi tujue jamii imegawanyika vipi. Jamii imejigawanya katika makundi tofauti tofauti, na ni ngumu sana kuweka jamii katika sehemu moja au katika kundi linalokuwa na mfanano. Ndio maana hata vidole vyetu havifanani, kuna kirefu, kifupi, kuna kipana. Tumeelewana? Hivyo inakuwa inamaanisha kwamba katika jamii yetu tumezungukwa na watu wenye haiba tofauti tofauti. Hivyo kuna wale ambao wanaamini kwamba nikitoa nitabarikiwa, na sio wanaamini tu kwa nadharia, lakini wanaamini kwa matendo kwamba wametoa, wameona mafanikio. Lakini kuna wale watu wanaamini kwamba nikitoa nitapungukiwa. Sawa? Wanasema hivyo watapungukiwa kwa sababu unajua sio kila mtu ambaye anatenda jambo baya amekusudia. Hapana, mwingine amekosa elimu ya kuhusiana na hilo jambo. Unaweza kukuta huyo mtu ambaye anasema hapana, mimi sitoi, anaweza kawa anasema mimi sitoi kwa sababu tu hajapata elimu ya kuweza kumuelewesha kwamba if you give out you will receive, ukitoa utapokea. Ndio maana kuna Namthamini Foundation ambayo inatoa elimu kwa jamii kwa ujumla, ambayo itamsaidia Mtanzania kuweza kuwa na elimu ya kuweza kufahamu endapo utatoa, Mungu atakubariki. Hii ni event ambayo imeandaliwa na Namthamini kwa nia ama lengo la kuweza kuwafikia watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi. Unajua wanasema watoto ni taifa la kesho, kwamba taifa la kesho halitakuwa bora kama likiwa na watoto wenye afya dhaifu au iliyodhoofika. Hivyo kama Namthamini Foundation tumeweza kuona kwamba tuna uhitaji mkubwa au tunauwiwa na Bwana au tuna kulingana na uwezo wetu ambao tumekuwa nao wa kuweza kuwa na ushawishi katika jamii, tumeona tunahitajika tuweze kugusa maisha ya hawa watoto ambao wanasumbuliwa na ugonjwa wa vichwa vikubwa na mgongo wazi. Hivyo hii event itaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 4 2024 mwaka huu, na event hii itaenda kufanyika Kivule na ni wilaya ya Ilala. And katika posters nyingi ambazo zimeweza kupostiwa au kuweza kuonekana, zimeweza kutuelekeza kwamba ni mahitaji gani ambayo yanaweza kuhitajika na namna gani mtu ambavyo anaweza kushiriki nasi ili kufanikisha event yetu au charity ambayo itaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huu. Kuna mahitaji mbalimbali na mahitaji hayo yameorodheshwa kwenye posta pale. Kuna fedha, kuna miswaki, kuna bambino, kuna pampers, yani vitu ambavyo vile ambavyo vinaweza kumsaidia mtoto kuweza kuwa na usalama hata na usafi vizuri. Usafi unajua unasaidia kuwa na afya njema. Kwa mtoto anaweza akawa, unaweza kukuta mtoto anaumwa, anadhoofika, lakini tu ni kwa sababu amekosa vifaa vya kuweza kumfanyia kuwa msafi. Hivyo na kwa wale ambao wanahitaji kutuchangia, na kuna namna ambao wanaweza kutuchangia. Kuna namba ya simu ipo katika posters pale, namba ya simu ambayo inahusika kwa ajili ya kutuma fedha. Na ningependa kuwakumbusha hili swala ndugu zangu wa Tanzania na jamii kwa ujumla, ni kwamba kwenye swala la mchango ni unatoa kulingana na roho inavyokuongoza. Hatusemi utume kiasi fulani, hapana, kwa sababu tumeweka hii ni kwamba kusema toa kile ambacho unaona Mungu anakuongoza utoe. Toa kile ambacho unaona kwamba una uwezo wa kuweza kwa namna fulani unaona hiki Kitagusa jamii. Chochote utakachotoa kitagusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Mtu anaona anachotoa ni kidogo. Katika swala la mchango au katika kugusa jamii, hakuna mchango mdogo. Kile kidogo unachokitoa, unachokiona wewe kidogo, lakini kina maana kubwa katika jamii yetu, kwamba kitatusaidia kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika hiyo project yetu ambayo inaenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 4. So kwa yoyote ambaye atakuwa na uhitaji wa kuweza kushirikiana nasi kutoa michango, atashirikiana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Lakini pia kwa yoyote anayehitaji kupata maelezo zaidi kuhusiana na event yetu inayoenda kufanyika hiyo siku ya tarehe 27, pia atawasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Tukumbuke kuwa anayetoa si yule mwenye nacho, mwenye kingi, hapana. Chochote ulichokuwa umebarikiwa na Mungu na kinachokujia rohoni mwako ukiamini kwamba hiki ni kitoa kitagusa jamii, tutashukuru na tuko radhi kukipokea. Ningependa kutoa wito kwa vijana. Tukisema vijana tunajizungumzia hata mimi na wewe. Vijana tuna ushawishi mkubwa katika jamii. Unajua vijana wengi tumeshindwa kujua uthamani wetu au nafasi yetu kama ni kubwa katika jamii kwa namna ambavyo tunajihusisha na jamii yetu. Kwamba ushai kupata picha kwamba katika jamii ambayo kijana anajihusisha katika masuala ya kijamii ni namna gani jamii inamchukulia. Sasa leta katika masuala ya kuweza kugusa maisha ya watu. Kijana ana ushawishi mkubwa kwa vijana wenzake na hata wazee na hata watu waliomzidi umri, kwa sababu mimi nina imani watu waliotuzidi umri au watu wazima wanapata hamasa kubwa pale ambapo wanamuona kijana anaweza kusimama kwa ajili ya jamii, anaweza kusimama kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Anakuwa na ule upeo wa kuona mambo kabla hata hayajatendeka, kwamba ana uwezo wa kuweza kuliona jambo kabla halijafanyika. Hivyo ningependa kutoa wito kwa vijana wenzangu, tusimame pamoja, kwa sababu wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na vijana tukisimama pamoja tunaweza kulifikisha hili jambo mahali ambapo linatakiwa kufika na kuweza kusaidia jamii yetu kwa ujumla.